Wacha niweke hii mali hapa niwapigie story. Wamama. Takuongea na nyinyi. Niwaambia mtafute watu wako na pesa. Eh? Mwisho kani mzungu anakuwa ako na pesa au mtateseka huko Deutschland. Huko sikie kurudi kwenyu kufa na depression. Huku si mchezo. So niko nawaambia kama huku mzungu wako akikuleta huku, make sure akulete kwa mama yake. Njoo huku wazungu ishingi tofauti sana. Unapata mama ako na nyumba, son yake anaishi juu, yeye anaishi katikati, ama mama yake anaishi juu, yeye anaishi katikati, sister yake anaishi huku chini. So ukipata family kama hiyo utateseka huku, utateseka mpaka usikie kurudi kwenyu. So ukifika huku make sure aishi na mama yake. Ndio nawaambianga mtafute wanaume wako na nyumba zao, wanajitegemea, wadosi. Kama sivyo depression itakumaliza. So unafikanga huku anaishi juu, anaishi chini. So mkipika unapika nyinyi wote, ukiosha nyumba unaosha nyumba yote, unakuwa kama mbochi, utaosha nyumba yote, eh? Juu uko Germany sasa. Kule Instagram unaambia watu wewe uko Germany, eh? Hutaki jokes. Unafika huku maisha inakuchapa kigongi, si mchezo. So utakuwa unaamka asubuhi, unaosha nyumba, unawapikia, wewe ni kama mbochi. Umeolewa lakini wewe ni kama mbochi. So unakaa unafika huku unafanya kila kitu ya nyumba, wao tu ni kukaa, alafu unapatanga anakugombanisha kama mtoto, eh? Mother in law. Unajua huku nini, wazungu usikizanga mama yao sana hata kushinda wewe. So hata akisema wewe ni mbaya, ambia kijana, kijana anajua wewe ni mbaya, ufanyange job. Sasa umechoka, fanya kazi kama umbwa kwa nyumba mzima, alafu mother in law anakusumbua, anakuambia sijui oh, ufanye kazi vizuri, ufanyange nini. Ni shida mingi tu, zinakuja kwa hiyo nyumba. So unafika unajua huwezi anza nini job immediately, lazima tena usome. After umesoma, Germany si kama US ama ni UK ama Australia ati utafika hapo upate job. Lazima kwanza usome. Sasa imagine umetoka Kenya uko na stress ya exam, kuja ufanye exam yako kwanza, usome umalize, ufanye exam, umechoka, ufike nyumbani tena uanze kuosha. Sasa hiyo wewe unaingia tu kule Instagram uko Germany unaenjoy maisha, kumbe unateseka kama umbwa. So ukifika unaangalia mtu sonko, watu sonko wako na manyumba zao wanaenjoy, kuna privacy yako, usumbui mtu yoyote. Hmm? Sasa hii ndio advantage. Ukifika Germany, tafuta mtu ako na do ama mtu ako na kwake, hata kama ni apartment, one bedroom, muishi hapo mwanze maisha. So imagine kwa asubuhi unateteshwa na mother in law, anakuambia sijui oh, hujafanya hii na hii. Unacheki? Ni ngori tena. So nawachanua tu. Before toke Kenya muuliza kama anaishi kwake kwake nyumba yake ama anaishi shared house. Unajua ni nyumba rent huku ni expensive, so hiyo kushare nyumba ina save ile una save do mob. Unapatanga mzungu anaishi hapa na familia yake wanakaa, mama juu, sister yake katikati, yeye chini, wanashare kila kitu, food. So wanakaa hapo, wana save do mob, unaelewa? Kusave do ndo inakuanga first priority. So wana save do mob, wakienda holiday wanajienjoy. Hao wazungu wanaenda nini kule Mombasa, kuna mama yake huko Diani, mama yake, sister yake nini, ile nyumba walipe rent. So wana save do, wakienda holiday wanaenda wote. So ujue ukikuja huku mtakuwa mnaenda holiday nyinyi wote, hakunanga juu ati me time with my family ama me time with my husband or me time with my nini. Mnaenda nyinyi wote kikundi, nyinyi ndio mko Austria holiday ama mko Kenya holiday, mamake ako hapo, shosho yake ako hapo, mzee lazima tena umsaidie, lazima uwapikie, lazima tena uwafulie. So unateseka, lakini watu wengi hawezi kuambia, wase wengi huficha ile anateseka, but ameficha, anakwambia yeye ako poa, life iko fiti, life iko fresh huku. So tu kazi yake ni kupost huko Instagram ako shopping, kumbe kwa nyumba stress tupu. Mother in law ndio huyo, sister in law ndio huyo. Unajua bwanako anaweza kupenda ndio, si mracist, Anakupenda ya ukweli. Mapenzi ya dhati. Mapenzi yani yakikuguza unasikia yenyewe unapendwa. Maua nini na nini. But mama yake, shosho yake, hey, moto. So unapatanga wasee wanafika huko wanakuwa very depressed. Alafu huwezi ongea na mtu, huwezi fanya nini juu mnakuja naenda kama kule. Pole, I was taking a phone. So mwe watu wenye wako na pesa ndio mkifika huku mko fiti. So I'll see you on the next one. Leo tuko outside. Leo tu ni kuwazungusha nikiwaonyesha huku Esslingen. Esslingen. Hey. Kumtaa majina ni tofauti. Lakini ukiona kitu inaitwa ngen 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 ngen, unajuanga tuko ni ushago. Lohingen, Esslingen, Nürtingen. Hapa kuna joto, pale nje baridi tu, karibu ni kufa. Apotheke, Apotheke ni chemist. Ukiona ya anything imeandikwa Apotheke. Nasi kama hii imeandikwa Apotheke. Huyu anagombana na chali yake. Mapenzi ni ngumu hata Ulaya. Anamuuliza mbona uliniacha?
Weil wir am Samstag das
So leo nawatembeza tu. Hii ndio street inaitwa Martinstrasse. Kuna kazi nilikuwa nimeapply, so naenda kudrop barua niwaambie sitaki. Nimepata kazi ingine mzuri. Oh, nilipata. Nilifanya mpaka interview, nikaenda nikafanya interview, nikaambiwa, nikatumiwa contract but sija sign. Kazi yao pesa ni kidogo kiasi. So nikapata ile iko na dogo, na do mob kiasi. So nikasema GERMANY tumekaa kutafuta, si kutafutwa na kuteswa. So naangalia Martinstrasse. Ah, ndio hii Martinstrasse. Kama ndio hii ya hapo. Kama unaiona ndio hiyo hapo. So natafuta number 4. Hey. Hiyo number, oh, number 8, not number 4. So inabidi nitembee hivi. Sijui nivukie hapo. Acha nivukie hapo, hakuna polisi. Ah, gari nataka kunigonga. Sasa tuko on the right track. Leo nawatembeza. Video za gari nimechapa sana mpaka zimeanza kuwa boring. Acha leo niwatembeze kidogo. Muone country yetu venye inaishi country yetu, huku si kwetu. Ah, nimeiona. Iko mbali. So huku kuna kwanga hivi very boring. Wasa umetoka job, so umechoka, kuna baridi. Na vitu umeshikilia kofi yako ukienda mtaa ama umeshikilia mtu wako hivi. So place nilikuwa naenda nishafika. Pale mbele. Huku hata nikaa mna gari ni shida tu, kuna parking. Bwana hapa X. Hapa huwezi park. Pale kwa wenyewe. Kama wataki tufanye kazi. So nikawa nishafika. So let me end this video here and then tuendelea baadaye.